Siku zote uongo unaua uaminifu na mapenzi. Sasa cheki hii hapa. Picha linaanza, mwamba huyu hapa anaitwa Caleb. Yeye ni tajiri, anamiliki eneo kubwa lenye nyumba nyingi sana za kupangisha. Lakini pamoja na hayo, yeye ni mwanasaikolojia, maana yake ni mtu anayetoa ushauri na saha. Lakini pamoja na yote, huyu jamaa ni mpole sana kiasi kwamba watu wanaoishi hapa hawajui kwamba yeye ndo anamiliki nyumba zote hizi. Sasa akiwa ndani anasikia kelele nje, inabidi atoke kuangalia kuna shida gani. Akifika nje anakuta kuna mdada mmoja amemniga mlinzi, anamlalamikia kwamba ameangusha begi lake, kwa hiyo anataka alipwe. Jamaa ili kuondoa kelele anamwambia achane na mlinzi, yeye atamlipa hela yake. Huyu dada anaonekana anapenda vita sana. Sasa kumbe yeye ni mpangaji mpya ambayo ndo kwanza amehamia. Jamaa akimalizana na yule dada anampigia simu dalali kumlaumu kwa nini amemletea watu wa ajabu ajabu, kwa sababu kiufupi jamaa hapendi kelele kabisa. Sasa mwamba ofisi yake ya ushauri na saha iko nyumbani kwake pale pale, maana yake wateja wake wanamfuata nyumbani. Sasa leo akiwa kwenye kipindi na mteja wake anasikia kuna mziki mkubwa unapigwa huko nje, kitu ambacho hajakizoea kabisa. Inabidi atoke aende kaangalie kuna shida gani. Kumbe ni mpangaji mpya ndio anapiga kelele. Akienda akiwaambia wapunguze kelele, bado hawapunguzi. Na hapo ndio anagundua kwamba huyo mpangaji mpya hayuko peke yake, ila yuko na rafiki yake. Lakini cha kushangaza, rafiki yake ni mpole na mtaratibu. Huyu rafiki yake anaitwa Angel. Baada ya kushindana nao, jamaa anaamua kurudi ndani kuendelea na mambo yake. Huyu mpangaji wake anaitwa Isi na rafiki yake anaitwa Angel. Leo mwamba anatoka kwenda kwenye harakati zake, lakini njiani anakutana na mwanamke mmoja anagombana na wanaume watatu. Jamaa anamuonea huruma yule mwanamke, anaamua kwenda kumsaidia, lakini kwenye harakati ya kumsaidia, mmoja wa wale wanaume anampiga na gongo, anamtengua mkono, lakini mwishoni anawashinda nguvu wale jamaa wanakimbia. Lakini ndio hivyo, ameshaumia. Wale jamaa akiondoka, yule binti naye anaondoka na wala hasemi chochote. Sasa kumbe muda wote huo Isi ndo alikuwa anagombana na wanaume. Sasa Isi akifika nyumbani anaanza kumsimulia rafiki yake jinsi ilivyokuwa, kwamba jamaa alikuja kumsaidia alafu akambonda. Yeye na rafiki yake wanamcheka sana jamaa. Huku nyumbani Caleb anazidi kuuguza mkono wake. Sasa leo akiwa ameamka anasikia tena makelele, anakasirika, anatoka kwenda kuwatafuta. Akifika, badala ya kukutana na Isi anakutana na Angel. Anaanza kumfokea kwamba kwa nini wanapiga makelele kila siku. Angel ni mpole sana, anaanza kuomba msamaha, lakini muda huo huo Isi anakuja. Lakini kabla Isi hajalianzisha, Angel anamuonyesha ishara kwamba awe mpole. Isi anaamua kuondoka. Caleb anaanza kumfokea sana Angel, anamwambia hataki kelele kabisa eneo hili. Angel anaomba msamaha, halafu anamuuliza anaendeleaje. Jamaa akiulizwa anaendeleaje, anakuwa mpole sana, anasahau kabisa kwamba alikuwa na hasira. Inabidi tu aombe radhi kwa kuwafokea sana. Sasa baada ya kutoka hapo, jamaa akaenda kuongea na rafiki yake Eric kwenye simu. Anamwambia kwamba ni siku mbili tu zimepita, lakini tayari ameshawachoka na hapo alipo tayari ameshaandaa barua yao ya kuwafukuza. Sasa kesho yake jamaa akiwa anajiandaa kwenda kuwapelekea ile barua ya kuwafukuza, anasikia kuna mtu anagonga. Akifungua, kumbe ni Angel amekuja kumwangalia anaendeleaje, lakini pia amemletea chupa ya wine. Jamaa anashangaa, hakutegemea kabisa hili. Angel anamuona jamaa na barua, akimuuliza kama ni ya kwao, jamaa anakataa kabisa kwamba hii sio ya kwenu, hii ni kwa ajili ya mambo yangu mengine. Maana yake mwamba ameahirisha kabisa kuwafukuza. Kwa hiyo anakaa pale na Angel wanacheza karata huku wanapiga stori siku nzima, hasira zote alishasahau. Sasa Angel akirudi nyumbani anamwelezea Isi kila kitu kwamba ameenjoy sana na Caleb. Isi anamuuliza kama amemwambia anafanya kazi gani. Angel anasema hajamwambia kwa sababu wao ni marafiki, kwa hiyo kazi yake sio ya muhimu sana. Isi anamwambia rafiki yake awe makini sana kwa sababu Caleb anaonekana ni mwanaume ambaye amenyooka sana, na siku akijua kazi anayoifanya Angel basi kutakuwa na matatizo. Sasa bado hawajasema Angel anafanya kazi gani. Kiufupi, Angel ni mwanamke mzuri sana kiasi kwamba ukimwangalia lazima tu utamtamani. Leo mwamba amemuita Angel nyumbani kwake kwa ajili ya chakula cha jioni. Jamaa amepika mwenyewe. Sasa mrembo akionja chakula anasema kwamba huyu jamaa ni mtata sana kwenye kupika. Sasa wakiwa wanakula, jamaa anamuuliza Angel yeye anafanya kazi gani. Kwanza Angel anashtuka sana, hakulitegemea hilo swali, lakini baadaye anamwambia kwamba yeye ni masseuse, maana yake yeye anafanya kazi ya massage, lakini pia bado yuko shule. Angel naye anamuuliza Caleb kama ana mpenzi. Caleb naye anamuuliza swali kama anataka kuwa mwanamke wake, kwa sababu siku zote mwanamke akiuliza hilo swali tayari anakuwa na hisia na huyo mtu. Kwa mara ya kwanza Angel anamkiss Caleb, halafu anamwambia yuko tayari, na hivyo ndio penzi la Caleb na Angel linaanza. Caleb anamwambia Angel kwamba anataka kujua kila kitu kuhusu yeye. Sasa kila siku maisha yao Ikawa ni kuenjoy tu, kwa sababu tayari wote wameshapendana, na kwa sababu tayari walikuwa wameshapendana, wanafikia hatua ya kuvunja amri ya sita kitandani kwa Caleb. Sasa baada ya shughuli ya muda mrefu, Angel anapigiwa simu kwamba kuna sehemu anahitajika. Anaamka kimya kimya bila kumwamsha Caleb, anavaa nguo zake na kuondoka. Sasa kumbe aliyemuita ni Isi, na hapa ndo tunagundua kwamba Angel ana uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine ambaye ni gavana. Lakini pia ukiachana na huyo, Angel anafanya biashara ya kujiuza mwili wake, na ndiyo maana alivyoulizwa kazi yake na Caleb alipata mshtuko na akadanganya. Sasa wakati yeye yupo na Caleb, huyu gavana alikuja kumtafuta. Rafiki yake anamwambia kwamba mchezo anaocheza ni wa hatari sana. Sasa mwamba akiamka huku anakuta mwanamke hayupo. Anajaribu kumpigia simu sana, lakini bado simu hazipatikani. Kesho yake inabidi aende kwenye nyumba wanayoishi ili akamtafute, lakini huko anakutana na Isi. Kama kawaida, Isi ana kisirani chake, anamjibu vibaya sana kwamba kama amemkosa kwenye simu basi amsubirie nyumbani kwake, atakuja huko huko. Sasa baada ya siku mbili Angel ndio anarudi, anadanganya kwamba alikuwa amefuata mteja wake ambaye yupo nje ya mji, ndio maana akashindwa kurudi kwa wakati na simu yake iliisha chaji. Sasa kwa sababu jamaa tayari anampenda, wala hakuuliza maswali, asijue kwamba mwanamke wake alikuwa kwa mwanaume mwingine. Sasa siku hiyo hiyo jamaa anampigia simu Angel, anamwambia kwamba anataka waende dina. Mrembo hana namna ya kukataa. Sasa mwamba hakumwambia Angel kwamba kwenye hiyo dina atakuwepo pia rafiki yake ambaye anaitwa Femi pamoja na mke wake. Sasa kumbe Caleb alikuwa amemleta Angel kumtambulisha kwa rafiki yake. Sasa wakati wanakula, Femi alikuwa anamwangalia sana Angel lakini hasemi chochote. Na baada ya dina, kama kawaida, Caleb na Angel wakaenda nyumbani kukiwasha. Kiufupi, Caleb anampenda sana huyu mwanamke. Sasa kesho yake Femi anakuja nyumbani kwa Caleb, na hapo ndio anamwambia ukweli kwamba mwanamke wake anajiuza. Maana yake mtu yoyote mwenye hela anaweza kampata. Kwa hiyo kama ana plani ya kuoa, bora atafute mwanamke mwingine. Caleb anakataa, anasema huyo sio mwanamke wake. Lakini ndio hivyo, jamaa anasema kwamba yeye amekuja tu kumpa taarifa, lakini atakachokifanya na hiyo taarifa hiyo ni juu yake. Jamaa amechanganyikiwa, anajaribu kumpigia simu Angel lakini zote hazipatikani. Maana yake Angel amekwenda kwa mwanaume mwingine. Caleb anaenda mpaka kwa kina Angel, lakini kama kawaida Angel hayupo na hajulikani yuko wapi. Isi naye ni mkali sana, anamwambia kama hampati kwenye simu basi akae nyumbani kwake amsubirie mpaka atakapokuja na sio kuja kumsumbua nyumbani kwake. Mwamba haelewi afanye nini. Angel anarudi baada ya siku mbili na kama kawaida anakuja na uongo wa kumwelezea Caleb. Caleb naye kwa sababu amezama kwenye mapenzi anakubali bila wasiwasi. Lakini leo mwamba naye akaamua kujaribu kitu, akamwambia kwamba mmoja wa wateja wake anahitaji mtu wa kumfanyia massage, kwa hiyo anataka mpeleke yeye. Binti kusikia hivyo akatafuta kisingizio kingine kwamba amefanya kazi nyingi sana weekend iliyopita, kwa hiyo hapo alipo mikono yake inauma sana, kwa hiyo inabidi atafute mtu mwingine. Jamaa machale akaanza kumcheza kwamba inawezekana alichokisema rafiki yake ni kweli. Kwa hiyo bila kupoteza muda wakaamua kutengeneza mtego. Femi akiwa na Caleb akampigia simu Angel na akaweka loud speaker, akamwambia kwamba yeye na rafiki yake wanahitaji wanawake wawili wa kuenjoy nao kwa usiku mmoja, alafu watawalipa 1,500,000. Angel anakataa, anasema hiyo hela ni ndogo, labda wafanye 1,700,000. Jamaa hakubali, akasema hela sio tatizo. Muda wote huo Caleb akimsikia mwanamke wake anasema hayo maneno anakasirika sana. Femi akamtumia Angel jina la hoteli ambayo inabidi wakutane. Muda wote huo Caleb haamini kinachoendelea, lakini rafiki yake anamwambia nilikuambia wewe, huyu mwanamke hakufai kabisa. Sasa usiku ilipofika, Angel na rafiki yake wakajiandaa ili waende kazini. Wakiwa wanatoka, Caleb naye anafika, anamwambia kwamba amemletea zawadi, lakini alikuwa anataka wakae wote usiku huu. Angel anakataa, anasema kwamba wanaenda kukutana na rafiki zao ambao pia ni wadada na ilikuwa ni muhimu sana waende. Caleb alikuwa anafikiri labda akija Angel atabadilisha mawazo, lakini ndio hivyo imeshindikana. Kwa hiyo Angel na rafiki yake wanaondoka. Sasa wanafika kwenye ile hoteli ambao walitakiwa kukutana na hao wanaume ambao wanatakiwa kuwa nao usiku huu. Kwa hiyo inabidi wakae wawasubiri, na muda sio mrefu hao wanaume wanaingia, lakini cha kushangaza anayeingia ni Femi pamoja na Caleb. Angel anashtuka sana, hakulitegemea hili kabisa. Rafiki yake naye anaona aibu. Caleb anamwambia kwamba alimpenda sana, lakini kwa hapa alipomfikisha inatosha, hataki tena mapenzi na yeye. Jamaa anaondoka akiwa amekasirika sana. Wakiwa kwenye gari, Caleb anatia huruma, anatoa Machozi kama mtoto mdogo. Anasema kwamba anahisi hana bahati kabisa kwenye mapenzi. Rafiki yake anajaribu kumfariji, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Samaki mmoja akioza haimaanishi kwamba wote wameoza. Leo Angel amekuja kuomba msamaha. Anasema kwamba alichokifanya ni kibaya na anajua amemuumiza, lakini alikuwa anaogopa kusema ukweli kwa sababu hakutegemea kama atampenda jinsi anavyompenda. Baada ya kumsikiliza kwa muda, jamaa anamwambia atoke na asisahau kufunga mlango wake. Sasa Angel anarudi nyumbani huku analia sana. Kiukweli na yeye inaonekana alikuwa amempenda sana Caleb, lakini ndio hivyo, tayari ameshayavuruga kwa sababu tu alishindwa kusema ukweli. Sasa akiwa pale analia huku anabembelezwa na rafiki yake, ghafla anasikia kichefuchefu, inabidi akimbie kutapika. Kumbe tayari Angel ni mjamzito na huu ujauzito ni wa Caleb mwenyewe, kwa sababu siku zote amekuwa akijitahidi kutumia kinga akiwa na wanaume wengine isipokuwa Caleb peke yake. Sasa kwa Caleb ameshayavuruga na hajui cha kufanya. Muda huo huo wanapokea simu kutoka kwa msimamizi wa hizi nyumba wanazokaa, anawaambia kwamba inabidi waonane. Sasa baadaye msimamizi wa nyumba anakuja, wala hana maneno mengi, yeye amekuja na barua tu, anasema maelezo yote yako ndani. Anawaambia kwamba hiyo ni barua kutoka kwa wasimamizi wa hizi nyumba. Sasa kumbe hiyo ilikuwa ni barua ya kuwatimua. Maana yake Caleb ameamua kuwatimua kabisa, hataki kabisa kuwaona hapo. Caleb akiwa anatoka kwenda kwenye harakati zake, anamkuta Angel anamsubiri kwenye gari lake. Angel akijaribu kumsimamisha, jamaa anasema kwamba asijaribu kabisa kumshika. Mrembo anasema kwamba kuna kitu cha msingi sana anataka kumwambia, lakini Caleb hajali. Anamwambia kwamba tayari wameshapewa notisi yao, kwa hiyo ni muda wa kuondoka. Jamaa anaingia kwenye gari na anaondoka zake. Sasa leo Isi yuko mtaani kwenye harakati za kuhama, anakutana na yule jamaa anayesimamia zile nyumba. Anamwambia kwamba kwa sababu amewatoa kabla muda wao kuisha, atawapeleka mahakamani. Ila jamaa anamwambia kwamba aliyesaini ile barua ni Caleb kwa sababu yeye ndo mmiliki wa nyumba zote zile. Isi anashangaa sana, hakutegemea kabisa kwamba Caleb ni mmiliki wa zile nyumba. Yeye alifikiri kwamba Caleb ni mpangaji kama walivyokuwa wao. Sasa baada ya kina Angel kuondoka, Angel anamwachia barua mlinzi, na leo Caleb ndo anaipata ile barua. Jamaa anaingia ndani akaisome. Wakati huo Angel ameshafika mbali sana, na muda wote huo analia sana kwa sababu Caleb amekataa kuongea naye, lakini pia anaona yote iliyotokea ni makosa yake. Sasa baada ya kusoma ndio anagundua kwamba lengo la kumwachia barua ilikuwa ni kumtaarifu kwamba yeye ni mjamzito. Jamaa anachanganyikiwa, haamini kama kweli Angel ameondoka akiwa na ujauzito wake. Anatoka nje haraka amuulize mlinzi kama anajua walikoenda, lakini mlinzi naye hata hajui wameenda wapi kina Angel. Caleb anamuita rafiki yake, anamwonyesha ile barua na kumwambia kwamba Angel ni mjamzito, lakini rafiki yake anacheka sana, anamwambia kwamba yeye anachezewa mchezo, hapo hakuna ujauzito wala nini. Lakini Caleb hataki kabisa kusikia, yeye anachokitaka ni kumtafuta Angel yuko wapi. Sasa ikabidi rafiki yake amsaidie, akampeleka kwenye moja ya hoteli ambazo Angel alikuwa anapendelea zaidi kuja. Wakijaribu kumuulizia kwa mhudumu, mhudumu anasema kwamba Angel na rafiki yake hawajaonekana hapa kwa muda sasa. Caleb hataki utani, anatoa kibunda cha maana anampa mhudumu, anasema kwamba ikitokea mhudumu akasikia chochote basi asisite kuwaambia. Mhudumu anafurahi sana, anawaambia siku sio nyingi atawapigia simu kwamba tayari ameshampata. Sasa siku moja jamaa akiwa barabarani anaendesha gari, kwa upande wa pili wa barabara anamuona Isi, inabidi apaki gari pembeni, anamfuata. Anajaribu kumuuliza Angel yuko wapi, lakini Isi hataki kabisa habari zake. Anasema kwamba yeye aliwafukuza nyumbani kwake. Jamaa anasema kwamba ni muhimu sana aonane na Angel, lakini Isi hataki kumsaidia. Anasema yeye alichowafanyia sio kizuri. Na kweli bwana, Isi hataki kabisa kumsikia. Bodaboda ikipita anapanda na kuondoka zake. Jamaa anabaki asijue cha kufanya. Lakini mwamba hakati tamaa. Leo anamfuata tena Isi, anajaribu kumwomba amuonyeshe Angel yuko wapi, lakini kiukweli hata Isi mwenyewe hajui Angel anaishi wapi. Jamaa anarudi nyumbani akiwa amekata tamaa na hajui cha kufanya. Sasa Angel mimba inaendelea kukua. Leo alikuwa amekuja hospitali kwa ajili ya kufanyiwa check up, lakini akiwa anafika anakutana na mke wa Femi. Kumbe mke wa Femi anafanya kazi kwenye hii hospitali, na baada ya kumwangalia anamkumbuka. Wanasalimiana pale, alafu kila mtu anaendelea na maisha yake. Muda huo huo mke wa Femi anampigia simu mume wake, anamwambia kwamba amekutana na Angel kwenye hospitali anayofanyia kazi. Femi naye muda huo huo anampigia simu rafiki yake Caleb, anamwambia kwamba Angel ameonekana kwenye hospitali anayofanyia kazi mke wake. Kwa hiyo Caleb anatoka haraka sana kuelekea huku ili amuone. Kwa hiyo wanakaa nje kwenye gari ili wamsubiri akitoka. Na kweli bwana, muda sio mrefu Angel anatoka na tumbo lake. Jamaa anamkimbilia, anaanza kuomba msamaha, lakini Angel anasema kwamba yeye ndio anatakiwa aombe msamaha kwa sababu yeye ndio alidanganya. Jamaa hajali yote hayo, anamchukua anampeleka nyumbani. Sasa wakifika nyumbani, Angel anamwambia Caleb kwamba baada ya kutoka pale alimwambia yule mwanaume wake mwingine ambaye ni gavana kwamba ana ujauzito, na pamoja na kwamba gavana alijua kwamba hiyo mimba sio ya kwake, bado alimwambia aende kwake. Angel alijua kabisa kwamba akienda kwake hiyo tayari ni ndoa, na yeye hakutaka kabisa kufikia huko. Kwa hiyo akaamua kubadilisha namba na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini pia anaendelea sana kuomba msamaha kwamba anatamani yaliyotokea yasingetokea. Mwamba anasema kwamba hayo tayari yameshapita, lakini pia anamwambia kwamba yeye yuko tayari kumwanzishia biashara yoyote anayoitaka, imradi tu awe na uwezo wa kumtunza mtoto. Angel anasema kwamba tayari ameshafungua duka la nguo, ni dogo lakini anaona linaenda. Jamaa anasema kwamba hakuna shida, hilo duka dogo watalikuza liwe kubwa. Sasa kuanzia hapo Angel akawa anakaa nyumbani kwa Caleb na kila mmoja anaonekana na amani sana. Kila siku jamaa alijitahidi sana kumtunza huyu mtoto, imradi tu ujauzito uende salama. Lakini siku zote hawakuwahi kulala kitanda kimoja. Leo mrembo anamwambia kwamba amemmisi sana, anatamani alale naye, lakini jamaa anasema kwamba kwa sasa hiyo haiwezekani. Anasema kwamba atashiriki kila kitu kwenye kumlea mtoto, lakini mapenzi kwa sasa itakuwa ngumu kidogo. Binti anaonekana na mawazo sana kwa sababu kiukweli amemmisi sana jamaa. Angel ikabidi aje kuomba msamaha kwa Femi. Anamwambia jaribu kuongea na rafiki yake ili warudiane kwa sababu kiukweli bado anampenda sana. Femi anasema kwamba atajaribu, lakini kiukweli lazima itakuwa ngumu sana kwa sababu baada ya yote yaliyotokea Caleb alikuwa ameumia sana. Sasa siku za kujifungua zikafika, Caleb akampeleka Angel hospitali na kwa bahati nzuri Angel akajifungua salama kabisa mtoto wa kiume. Jamaa amefurahi sana kwa sababu sasa amekuwa baba. Sasa baada ya kupona kabisa, Angel na Caleb wakiwa nakula, jamaa anamwambia kwamba atamtumia milioni 20 kwenye akaunti yake, ambayo hiyo hela ataitumia kutafuta sehemu nyingine ya kukaa kwa sababu kwa sasa hawawezi kabisa kuendelea kukaa pamoja. Lakini pia atakuwa akimtumia 500,000 kila mwezi kwa ajili tu ya matumizi ya mtoto. Pamoja na hayo, jamaa atakuwa akimtembelea mara mbili kwa wiki ili kuangalia yeye na mtoto anaendeleaje. Angel anajaribu kuuliza vipi kuhusu penzi lao inakuwaje. Jamaa anasema kwamba alimpenda sana, lakini kwa kilichotokea hawawezi kabisa kuendelea kuwa pamoja. Angel anasema kwamba kama angeweza kurudi nyuma asingekubali kabisa kufanya biashara ya kujiuza, lakini jamaa anamwambia kwamba kufanya hiyo kazi sio tatizo, lakini alitamani wakati wamekutana angemwambia ukweli wa maisha yake. Sasa na hapo ndo movie yetu inaishia. Ni picha moja kali sana ambayo inaitwa Unwritten. Sasa kwenye comment utaniambia wewe ukidanganya uongo mkubwa kama huu utafanya nini? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Hii ni The Scenes.